Okay, hii ni Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Leo nimetembea tena kilomita kadhaa, nimeshuka, nimepanda milima, nikapita njia za mkato. Lengo tu ni kurudi kwa mzee Matoni Budondi ili aweze kutupa sehemu ya pili katika historia ya Mtemi Balamba ambaye alikuwa akiongoza Bugufi au Ngara ya leo. Mzee huyu bwana na mambo mengi, anajua mengi kwa sababu amekula chumvi nyingi. Kwa hiyo leo nakuletea sehemu ya pili ya simulizi ya Mtemi Balamba. Karibu sana, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Mimi nilipokuwa nimeanza kumaliza shule ya msingi, shule ya nani Mugwanza, kutoka Mugwanza, ilikuwa ni kama mwaka wa 56, nilianza kwenda kufanya kazi kwa Chifu Balamba. Tukakaa 50 sana Christopher Lusajo akiwa ni makamu wake, akiwa ndiye mshauri wa Rukiko Kanazi. Alijengesha Rukiko nzuri, mahakama yake nzuri pale Kanazi ya tarafa, na bado ipo inaonyesha sura nzuri na ni mahakama. Baadaye nilipokuwa nina maandalizi ya daftari za mahakama kwenye mahakama ya chifu, na ndugu Christopher Lusajo akiwa ndiye hakimu wa chifu. Baadaye mwaka 58 mimi nikarudi nyumbani kuoa. Nilipokuja kuoa nikabaki na wengine wanafanya kazi pale. Baadaye 58, 56 ndipo nilikuweko pale, na nilipokuwa pale alituongoza sana na kutuelekeza elimu, kuongezea elimu ya mahesabu na nini, akawa anapenda wasomi sana. Alikuwa hataki mfanye kazi naye bila kuongezea elimu. Kwa hiyo Balamba alikuwa hataki kufanya mtu ambaye hawezi kujua kitu. Alikuwa ni mpenda maendeleo. Ndio.
Ukilinganisha utawala wa Chifu Balamba na viongozi tulionao sasa hivi, ni tofauti gani ambazo unaziona?
Viongozi wa Balamba na tofauti, hakuna tofauti sana, kwa sababu uongozi wa zamani ulikuwa ni uongozi wa kuongoza pamoja na wazungu, na sasa sisi tunajiongoza wenyewe baada ya wazungu kuwarudisha kwao. Na yeye katika wazungu kuongoza na wazungu alijitahidi, akaanza kuonyesha wahangaza watu wa Bugufi, yani wahangaza kupata elimu ya juu bila kupendelea mtoto wote wasome watoto. Akahimiza mashule na kuongeza elimu ya mashule. Kwa hiyo yeye naye alifanya kazi sana na alitengeneza nchi yake vizuri Bugufi, aliandaa vizuri.
Umeishi katika utawala wa kichifu na sasa utawala ni wa kuwa na rais na watu wa chini yake. Unadhani mfumo wa kipindi hicho wa machifu ulitamani labda pengine ungeendelea au utawala tulionao sasa hivi ni bora zaidi ukilinganisha na machifu?
Utawala tulio nao ni mzuri, na ule naye yeye kwa kuwa alikuwa ni chifu mpole Mkristo, alikuwa anaongoza Kikristo, hakuwa mbaya, naye alifumbua macho watu kwa sababu alikuwa anapenda watu wapate elimu.
Una neno gani la kuambia watu ambao hawakuwahi kufanikiwa kuishi katika uongozi wa machifu?
Kitu cha kuwaambia kuishi na Chifu Balamba, kama ni mtoto naishi kwake na ukafuata masharti yake na mwenendo wake, alikuwa anakuonyesha mbele ili kusudi utakapokuwa mjitegemee mbeleni.
Mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu, ambapo siku ya leo tulikuwa maeneo ya Kichacha, kijiji ni Buga, kata ya Kabanga, na tulikuwa tukipiga stori na mzee wetu mzee Maton ambaye alitupa sehemu ya kwanza ya historia ya Mtemi Balamba, na leo amemalizia sehemu ya pili ya historia ya Mtemi Balamba. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Simamia TV.